Kuntu kabisa mtazamaji, popote ulipo, karibu kwa awamu ya pili, awamu ya mahojiano katika kipindi cha Tamrini, mtazamaji, ambapo siku ya leo tutakuwa tunalivalia njuga swala nzima la siasa za vyama. Mtazamaji, tutakuwa tunalizungumzia masuala kadhaa kuhusiana na vyama, kwani tumeona kwamba cheche za maneno zimeonekana kusheheni katika maeneo tofauti, kila mtu akijizolea wafuasi kuwa katika chama chake ama vyama vyake. Taarifa ni mada ambayo tutakuwa tunalizungumzia kwa kina. Mtazamaji, wewe pia unaweza sema nasi kupitia mtandao wetu wa kijamii, ukurasa wa Facebook ni @KBCchannel1, kule mtandao wa X @KBCchannel1, na kwangu ni @KhalidAbdullahi. Mtazamaji, ili kunisaidia kufafanua kwa kina mada hii, ninayo wageni wangu wawili. Karibu yangu ni Bwana Peter Ndubai ambayo ni mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha Democratic Party of Kenya, ambaye atakuwa atatusaidia tu masuala kuhusiana na siasa za vyama, na kando yake ni Samuel Munyekenye ambaye ni mwenyekiti wa waajiri na uhamasishaji katika chama cha People's Renaissance Movement ama ukipenda PM. Hao wote tutakuwa nao ili kutupatia tu kwa kina masuala kadhaa kuhusiana na swala nzima la siasa za vyama. Kwanza kabisa nianze na swala la, tumeona kwamba kuna mvutano wa kisiasa ambao umekithiri. Nianze kwako Bwana Peter. Mvutano wa kisiasa umekithiri katika eneo la mlima kuhusiana na vyama tofauti. Maoni yako ni yapi kuhusiana na haya kabla hatujaingilia kwa ndani?
Unajua, a political party inafomiwa ndio ichukue power.
Naam.
Tunaona hiyo ODM inasema wanataka power.
Naam.
Kila chama ikiundwa inataka kuchukua government. Na lazima watu wakosane pale na pale kwa sababu kila political party tuko na karibu 32 political party based in Mount Kenya, associated in Mount Kenya.
Naam.
Lazima kila political party injaribu kuwa na maarufu mingi, iwe na members wengi. Ndio naona kuna hiyo fitina hapa na pale, na hiyo fitina inaletwa kwa sababu kila political party inataka kuwa na wafuasi wengi, na hiyo ndio shinda tu. Lakini ilikuwa ile shinda ilitokea kwa sababu our former deputy president alimention hicho chama Democratic Party of Kenya is the second oldest party in Kenya
Kabisa.
after KANU. Tukaenda PNU, tukaenda Mbas na sote ziko Mount Kenya East. Sasa tuliulizana kwa sababu Mount Kenya East na si political party zote ziko within Mount Kenya. Nimekuambia there are 32 political party in Mount Kenya. Kwa sababu why did our former president and the deputy president amemention hicho chama peke yake.
Former deputy president. Naam.
Tutaki kusema kuna wengine wanasema tukatane Mount Kenya. Hiyo haiwezi leta suluhisho. Mount Kenya tutakuwa pamoja, tumekaa pamoja kuanzia independent, hata Mau Mau tulikuwa pamoja na tunaendelea kuwa pamoja.
Naam.
Yes.
Nataka nimlete Bwana Samuel, unalizungumziaje kuhusiana na mzozo ambao unashuhudiwa ya vyama katika maeneo hayo?
Asante sana. Na kwanza ningependa kusema ya kwamba vyama ni watu, na kwa wakati ambao tumeingia katika mfumo wa vyama vingi hapa Kenya, kila wakati watu wamekuja kwa pamoja ili waform chama na waendeleze ajenda zao ili wapate kuchukua hatamu za uongozi, kwa sababu kazi ya chama ni kuhakikisha ya kwamba mwishowe munachukua hatamu za uongozi na mnabadilisha nchi. Kwa hivyo mjadala kuhusu vyama sana ni kuhusu ni wapi ambapo watu wengi ambao wameangalia kwa kina wakaona ya kwamba wanataka kuleta mabadiliko wataenda kuelekeza fikra zao. Ndiposa Kenya utapata ya kwamba kila wakati kunakuwa na mabadiliko aina fulani ya vyama. Na kile chama ambacho ni kinaenda kuchukua hatamu ya uongozi ama Kuchukua watu wengi na kuleta mabadiliko kinategemea zaidi na fikra za wale ambao wanapenda kuingia katika hicho chama na kusukuma ajenda za hicho chama. Kwa mfano ukiangalia Kenya sasa hivi kuna vyama vingi ambavyo vimekuwepo katika sajili ya pale ORPP ambapo wanasajili wana vyama tofauti tofauti. Utapata ya kwamba kuna vyama zaidi ya 93. Lakini kile chama ambacho kitachukua hatamu ya uongozi utapata kwamba ni chama kimoja ama ni kundi la vyama pengine kama vitano. Kwa hivyo vyama kuwa vingi sio jambo la kuelekeza fikra zetu zianze kuwa potovu. Ni kuangalia ya kwamba kwa hivi vyama ni chama kipi ambacho kinaangalia masala ya mwananchi wa kawaida. Ni chama kipi ambacho kinaangalia maswala ya elimu, maswala ya miundo mbinu. Chama kipi kinaangalia vijana na kuwapatia fursa. Kwa mfano mimi nimetoka katika chama cha PM, People's Renaissance Movement. Pale tunaangazia sana wale vijana wetu wa Gen Z, tunawapa nafasi. Kwa mfano tulipeana nafasi pale kwa uchaguzi mdogo wa Ol Kalou, tukampatia kijana mdogo sana wa miaka karibu 25 kuwa mbunge mgombea kwa chama cha PM. Na hivyo ndivyo tumesema vyama vikijitokelezea, hivi vyama vipewe nafasi, na migongano ya vyama haimaanishi ya kwamba hivyo vyama vina shida kubwa zaidi. Yeah.
Naam, Bwana Peter, aliyekuwa naibu rais wakati ambapo alikuwa analeta mzozo ama zile mvutano kama huu, amesema kwamba vyama vingine vivunjwe vijiunge na chama chake cha DCP ama Democracy for Citizens Party. Na kama ulivyosema, chama cha DP ni chama ambayo imekaa sana kwa muda. Unahisi kwa nini anasema hivyo?
Anatakana hiyo chama yake iwe imechukua Mount Kenya yote, ndio iko popular Mount Kenya. Na siasa ile tumeendesha haiwezi kuwa hivyo. Kenya tuko multi-party democracy.
Naam.
Na hiyo tulipikana miaka mingi ndio saa ile tulikuwa one party system. Tumepikana miaka mingi sana ndio tuwe na multi-party democracy. Tutaki kurundishwa aseme hata mtu yoyote aseme chama ifungwe yoyote. Chama tuko karibu 100 political parties registered today. Sipewe nafasi ya kupigania viti. Ile kitu tukikuwa opposition, united opposition, tunasema presidential candidate yawe moja. Hizo viti zingine vipikaniwe mahali yoyote. Kwa sababu ukisema chama ifunjwe, hata hawa wafuasi wa hiyo chama watafika kura, watapikia hiyo presidential candidate siku ya election. Sasa lazima chama zote ziwe ziko operation na ziko na candidate mahali yoyote, ndio watu wote wachague ni nani. Unajua tuweze sema hii chama ndio iko na maarufu mzuri kuliko ingine. Ni watu ndio wanachagua. Watu wachaguane, Wakenya wapewe nafasi wachaguane 2027, wafanye election, wachague viongozi wale wanataka kusimamia nchi yao. Kwa sababu nchi yetu imepitia tatizo mingi sana. Ukiangalia kila saa unaona demonstration, unaona vijana wametoka. Vijana wetu waliuawa 2024, wakauawa wengine nini, na tutaki kurundia hapo tena. Lazima tupeane watu democracy iwe sawa, ndio kila mtu akona ruhusa ya kupigania kura, ya kuomba kura mahali yoyote nchi yetu ya Kenya. Yes.
Naam, Bwana Samuel, nafahamisha kwamba kesho mko na mkutano wa kitaifa wa jumbe ama ukipenda NDC. Mnatarajia nini kufanya siku hiyo?
Kesho itakuwa, vijana wanasema mwecheche. Kesho itakuwa siku kubwa sana, itakuwa na msisimuko wa aina yake.
Kwa sababu ukiangalia vijana sana mwaka uliopita na ule mwaka mwingine ule wa 2024, shida kubwa ilikuwa ya kwamba vijana hawajapata nafasi ya kujieleza hadi wakajipata wako katika barabara wakifanya maandamano, kukawa na uchafuzi wa michafuko ya hapa na pale. Sisi katika People's Renaissance Movement tukasema tutoe vijana kwenye barabara tuwaingize katika chama. Na kuwaingiza katika chama ilimaanisha ya kwamba sisi tuwapatie ile sababu ya kuingia katika chama na waweze kuchukua zile hatamu za uongozi kupitia njia ambayo inakubalika kisheria. Na hiyo njia ya kubadilika kisheria inamaanisha ya kwamba kesho ndipo tunazindua kirasmi chama chetu, na katika uzinduzi wa chama chetu pia tunafanya ile kongamano ambayo inaitwa National Delegates Conference. So National Delegates Conference ni kuchukua wafuasi wetu wale ambao ni viongozi kutoka kaunti zote 47. Wale wote tunawaleta waje wakae na sisi hapa Nairobi, waweze kufanya majadiliano na pia kuweka sahihi wale viongozi ambao watachukua hiki chama kwenda mbele kwa uchaguzi ambao unakuja. Kwa hivyo tunaidhinisha viongozi kesho, na pia tunafanya sherehe kubwa, sherehe kabambe ya kuonyesha mwamko mpya. Tutakuwa na wageni wengi sana pale kesho ASK Ground, Showground pale Ngong Road. Wageni wengi watakuja, kutakuwa na viongozi wa tabaka mbalimbali wa kisiasa hapa nchini. Tumewaalika viongozi kutoka ule upande wa upinzani. Wengi wanasema ule upande wa alternative government wamealikwa, wale walinda mwananchi wote wamealikwa, viongozi wale wote ambao wanasema hii Kenya inahitaji mabadiliko, hao tumewaita kesho. Kwa hivyo kesho barabara zote, na tunaita Wakenya wote, kwa sababu pale ASK show tuko na nafasi ambayo inaweza beba Wakenya zaidi ya 10,000. Kwa hivyo tunasema Mkenya yoyote, wale vijana wote ambao wamekuwa na shida ya kujieleza ni wapi wataenda, kwa sababu umeona vyama vimekuwa vingi. Na nikiguzia tu lile swali ambao uliuliza mwenzangu, ni kwamba tunajaribu pale PM ili kuhakikisha ya kwamba siasa zetu hazizunguki mtu binafsi ama mwanasiasa binafsi, kwa sababu shida tumekuwa nayo ni kwamba unapata ya kwamba eneo fulani, kwa mfano Mlima Kenya, inasemekana ya kwamba fulani anasema, kwa mfano pale aliyekuwa naibu wa rais anasema ya kwamba vyama hivi vyote vivunjwe mbali, kisha waingie katika chama kimoja. Kwa hivyo sisi kama PM, hii NDC ni ya kuchukua watu kutoka Kenya yote na kuambia sasa siasa za mtu fulani tunabadilisha, tunaleta siasa za sera. Vijana wote wametoka kwenye barabara. Mmeona mwaka uliopita vijana wakuenda barabarani, mwaka huu vijana wakuenda barabarani, wamekuwa wakipika pale jikoni kuleta chama kipya. Na hicho chama kesho kinaita sisi wote, wadogo kwa wakubwa, wazee wetu wote, vijana wale wanaitwa Gen Z wote wanakuja pale kesho, na tutakuwa na sherehe kubwa sana ASK. Asubuhi saa moja asubuhi utaona sisi wote tunaingia kule kuhakikisha kwamba siku hiyo inakuwa kubwa sana. Na ndio sababu tumesema tukiwa hapa sisi wote tushikane mikono. Kenya inahitaji kupata mwamko mpya, na Renaissance inamaanisha kuzaliwa tena. Kwa hivyo Kenya inafaa kuzaliwa tena, na hiyo ndio sababu ambayo imefanya tukasema tukutane pale kesho ASK Ground, tusukume gurudumu la PM Party. Na wale wote ambao hata wanataka kusimama kura, wale wanaitwa aspirants, wote wanakaribishwa. Kwa Kiswahili, kwa Kizungu wanasema it's an open invitation.
Naam.
Wote wanakukaribishwa.
Na swala la zile nafasi ambazo mtachukua katika upinzani nitakuwa nitarejea kukuuliza. Nikuje kwako Bwana Peter, mvutano hii ambayo tumeona katika Mlima Kenya, Mvutano tunaweza sema ni mvutano wa ubabe, mvutano wa kutafuta wafuasi. Je, unahisi mvutano huo utagawanya kura za eneo hilo?
No, na watu wa Mount Kenya wako, they are united. Na wanajua ni nini wanataka. Wanajua ni viongozi gani wanataka. Tumesema political party zote hizo tunasema lazima tusimame pamoja, lazima tuwe united, na tukiwa watu wa Democratic Party of Kenya tunasema tutaki kukosea Wakenya kwa sababu Wakenya wanataka united presidential candidate. Na sisi tukiwa Democratic Party of Kenya tuko ndani ya hiyo united na tutaki kubreak hiyo resolution. Lazima tupatie Wakenya ile candidate wanataka, one presidential candidate. Ndio hiyo tunasema hata tukiwa Mount Kenya tunasema hakuna mtu anaweza divide Mount Kenya. We are the same people. Tumekuwa kwa siasa since independent, tumekuwa pamoja. Sasa kwa nini saa hizi tupate kitu ile inaweza unganisha sisi? Lazima tuwe pamoja, lazima tusimame pamoja, na tukiwa we are united tutapata kura mingi kuliko hivyo. Tukiwa divided kura ndio zitapotelea hapa. Ndio tunajua hivyo tu, lakini naambia Wakenya wote, politician wale wako kwa ground wasidivide Mount Kenya. Wengine wanasema tufanye hii tu dissolve party zingine. Iwezekani, tuwezi rudi mahali tulikuwa wakati wa one party system.
Naam.
Tulitoka hapo na Wakenya walitoka, na Wakenya wawezi kubali. Lazima tutafute viongozi wale wataunganisha Wakenya. Kenya ni moja. Hata Mount Kenya, tukuwa tuko Mount Kenya, lazima tutafute hiyo hiyo watu wengine wa Kenya. Sisi Kenya, huwezi pika Kenya ukiwa Mount Kenya upike kura ya Mount Kenya peke yake, haiwezi nini. Lazima tutafute watu wengine, kabila zingine, pande zingine za Kenya, ndio tupate kura ya kutosha, hata tukuwa na presidential candidate.
Naam.
Yes.
Swala la upinzani kuchagua mgombea wa urais ambaye atakuwa atapeperusha bendera ya upinzani tutakuwa tunaliongelea hapo baadaye. Nikuja kwako Bwana Samuel, chama chenu cha People's Renaissance Movement ama ukipenda PM ina nafasi gani katika muungano wa upinzani ama ukipenda United Alternative Government?
Asante. PM Party iko na umaarufu mkubwa sana kwa sababu ukiangalia tumelivalia njuga swala la kuleta mabadiliko na kuweka kando maongezi ya kikabila na watu fulani ambao wanashikilia sana ule mwelekeo wa kisiasa. Na ukiangalia katika Kenya, watu wengi, ukiangalia vijana ndio wanachukua nafasi kubwa sana ya watu ambao wanaenda kupiga kura. Zaidi ya asilimia 75 ni watu ambao wako chini ya umri wa miaka 25 hapa Kenya. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba sisi kama chama ambacho kinaangazia wale ambao wametaka sana sauti yao isikike na wachukue hatamu za uongozi, tuko na nafasi kubwa, kwa sababu ukiangalia sasa hata umaarufu wa wanasiasa ambao wanajiita chipukizi, hao wanasiasa ambao ni chipukizi sasa hivi wana umaarufu mkubwa sana. Kwa sasa hata wengine wakitembea pale nje, ukifanya ile polling ya ku find out wako na umaarufu kiasi gani, unapata tuko na umaarufu mkubwa. Na wacha nikueleze ya kwamba PM ndio chama ambacho kinakuja kuchukua nafasi kubwa zaidi katika upinzani, kwa sababu vijana hawa wote, viongozi wote wamekuja pamoja na wakaamua, sisi tumeweka kadi pale chini, tumeitoa pale chini kwa muda huu wote, wale asilimia 75 tumeweka kadi juu ya meza kesho. Kwa hivyo nafasi yetu tena inaangazia zile nafasi za uongozi ambazo ziko pale, tuseme bunge letu la Kenya, wale wanabunge 390 ambao from the 290 constituencies. Sisi kama PM Kenya tunaenda kufagia karibu 200 seats. Na kwa sababu sasa hii tunaingia katika mwaka wa siasa, Wakenya wataona jambo ambalo hawajawahi liona tena. Tuko katika mazungumzo na wale wengine kama marafiki, sio kirasmi, lakini tunashirikiana sana na vyama vingine ambavyo viko upinzani. Hatuendi peke yetu na kwa sasa tunakaa ni kama pengine hiki ni chama kipya nini, lakini pale mbele tunaenda kuwa katika meza kubwa sana ya uongozi ama yale majadiliano ambayo yataenda kuhakikisha kwamba upinzani inachukua hatamu za uongozi. Hapa ndugu yangu hapa DP hata pengine anashangaa sema hawa wametoka wapi?
Naam.
Sisi ndio wale ambao tulikuwa pale, wengine walikuwa pale barabarani, wengine walikuwa wamenyamaza. Kwa kizungu wanasema the silent majority. The silent majority ndio wale ambao wamejiunga PM Party. Tumetengeneza hiki chama kutoka pale chini kabisa ili kuhakikisha kwamba tukija kwa meza tunaleta maongezi ambayo yanaangalia sera, sio tu wewe umetoka kabila gani. Kwa sababu wale vijana ambao tunapata sasa, wale watoto wenye hata sisi wenyewe tunazaa, hatuulizani wewe ni wa kabila gani. Kwa hivyo PM katika maongezi na mikakati ya upinzani na kuchukua hatamu za uongozi mwaka wa 2027 kitakuwa pale katikati, na ukiniambia percentage 75%.
Naam. Nije kwako Bwana Peter, ameongelea suala la vijana kujumishwa katika suala hii nzima la siasa za vyama na kutafuta wafuasi mwaka 2027. Je, tumejua kwamba karibu 70% katika taifa letu wengi ni vijana. Je, mnalizingatia aje suala hili ili kuwajumuisha vijana katika nyadhifa tofauti, sio tu kama chama cha DP bali kama miungano ama muungano wa upinzani?
Ukiangalia political party zote hizo ziko united opposition. Zote ziko na stream ya vijana, youth. Democratic Party of Kenya iko na youth wing. Very strong youth wing. Na ndio tulianza sisi wote, ndio tulianza hiyo 1991, tulianza hiyo nini. NDP was formed in 1991 na tulikuwa na hiyo youth wing. Na pia tuko na women wing complete kutoka county mpaka inaenda kwa NEC members wako hapo, they are incorporated. We take care of them. Na hawa tunajua Wakenya saa hizi wanaangalia youth ndio wengi, ndio wanasema wako kandi. Hiyo kandi tunataka tiwe kwa Democratic Party of Kenya.
Naam.
Na ndio tumeinvite wote wakuye hapo, wako na youth wing, wako very active kwa county zote. Tuko na county zote ziko na youth wing. Na wako, tuko na officials huko na women wing pia. Wako hapo. Mtu yoyote asiseme mimi si kuwa considered. Ikiwa you are mwanamke, uko na youth wing yako, unaingia mahali ya wanawake wanatekana. Ukiwa you are youth, unaingia mahali youth wanatekana. So we are catered for everybody. Na Kenya tunasema Kenya is one. Lazima tubebe kila mtu. Na political party yote, political party zote iwezi kuwa za ni njenda moja. Lazima iwe na young, the old and women also.
Naam.
Yes.
Swala la kupatia watu nafasi katika vyama tutakuwa tunalizungumzia hapo baadaye, lakini nataka nikuje kwako Bwana Samuel, mwasisi wa chama chako Caleb Amisi, muda miezi kadhaa zilizopita alikuwa katika vuguvugu la Linda Mwananchi. Kunani?
Uzuri ni kwamba mimi sio Caleb Amisi.
Naam.
Lakini pia Caleb Amisi si muasisi wa chama cha PM. Caleb Amisi ni mwanzilishi wa vuguvugu la Linda Mwananchi. Yeye mwenyewe amejitokeza na akaeleza pale ilipoanza kama Kenya Moja, kisha katoka Kenya Moja ikaenda Linda Mwananchi. Yeye ndiye mwanzilishi.
Naam.
Na hadi sasa yeye bado ni mwanachama. Wakati mwingine ukwambia yeye Linda Mwananchi, huwezi acha mtoto wako akiwa mchanga. Sasa mheshimiwa Caleb Amisi, yeye ndiye aliyetuletea Linda Mwananchi na bado ipo, na Linda Mwananchi ni vuguvugu tu. Na vuguvugu linaweza kuwepo wakati wowote. Lakini sisi kama PM Party pia tumemsihi yeye Caleb Amisi aje awe kinara wa chama cha PM Party. Sasa PM Party ni tofauti kutokana na kule kusajiliwa na taratibu zote za chama, sio za Caleb Amisi, ni sisi waanzilishi wa PM Party tumemwalika ili aje awe kinara wetu, na iwapo atakubali mwaliko huo, kesho tutamfanya kuwa kinara wa chama chetu. Na katika chama chetu tunakaribisha kila aina ya mtu ambaye yeye anaamini ya kwamba tunahitaji mageuzi, tunahitaji kubadilisha jinsi mambo yanavyoendelea katika nchi yetu. Na hao watu wote hawawezi kuwa eti wanategemea mtu mmoja ambaye ni Caleb Amisi mheshimiwa.
Naam.
Lakini yeye tumemsihi kama chama ili aje awe kinara wetu, na wale wengine wote pia tunawakaribisha. Wale ambao bado wako katika lile vuguvugu pia tunawakaribisha. Na pia kwa sababu vuguvugu linaweza anza wakati wowote, kwa hivyo lile la Linda Mwananchi liko pale.
Naam.
Pia sisi tutazindua People's Movement kesho, ile ambayo sasa ni vuguvugu la watu tu. Yeah, lile lingine linafanya yale mengine, na pia People's Movement pia tunaizindua kesho, ili sasa liwe vuguvugu lingine pia ambalo linafanya kazi kwa pamoja.
Naam. Mwelekezi wangu anasema nimebakisha tu dakika 5, lakini kabla hayo nitawapatia nafasi ya kusema neno lenu la mwisho, lakini kabla hayo nataka ni ulize tu swali hii. Upinzani itatoa mgombezi mmoja na mtakubaliana nyote ili ambaye atakuwa atapeperusha bendera ya urais na kumenyana na Rais William Ruto. Nianze kwako Bwana Peter.
Sisi tuko tayari, Democratic Party iko tayari na tulianza hiyo nini ya United Opposition. Tulikuwa involved, Democratic Party ilikuwa Limuru 3 conference. We are involved with that conference. Ndio ilileta hata hiyo youth wetu wakatoka kwa 2024 walifuata kwa sababu watu walikuwa wanaogopa serikali sana.
Naam.
Tulichukua big risk kuhold hiyo Limuru 3 conference. Tulihold hiyo na ndio watu wengine sasa wakachukua hata youth wetu wakatoka. Tuko tayari, tuko tayari kabisa. Tukipata acceptable presidential candidate, sisi tutasupport hiyo, hatutatoka, tuko ndani.
Wengi wanasema mna nia ya kuenda na Sifuna.
Haijapika hapo,
Naam, bado kuna mazungumzo.
haijapika hapo. Sifuna is not even a united opposition. Haijapika huko, lakini we are welcoming every political party in Kenya ndio wakue hii vita ni ya kila Mkenya.
Naam.
Hii vita ni ya kila political party. Hakuna political party moja itakuwa na nguvu kuliko ingine.
Naam.
Tunaita wote maarufu zote ndio tuangalie ni the way forward.
Naam.
Kenya need one leader. That one leader will come from a united opposition.
Opposition.
Yes.
Naam. Bwana Samuel, dakika moja tu, unasemaje kuhusiana na swala hilo?
Ile kazi ambayo iko mbele yetu kama Wakenya ni kazi ambayo inahitaji sisi wote. Kwa kizungu wanasema all hands on deck. Inamaanisha ya kwamba sisi wote ambao wako upinzani tushikane mikono ili tuhakikishe ya kwamba tunaleta mageuzi. Na kuleta mageuzi inamaanisha ya kwamba vile vyama vyote ambavyo viko upinzani lazima vivute kamba kuelekea kuleta mabadiliko. Na jambo hilo sisi tunakubaliana nalo, lakini kwa sasa tumechukua wakati kwanza kuhakikisha ya kwamba chama chetu kinakuwa na umaarufu unaofaa na kinafungua milango baadaye pale kuhakikisha ya kwamba sisi wote tunaungana, kwa sababu ni katika masuala ya uongozi ni mara mbili tu, either uko pale ndani ya serikali ama uko nje ya serikali. Kwa hivyo kwa sasa sisi wengi tuko nje ya serikali, vyama vingi sasa hivi viko nje ya serikali. Kwa hivyo pale mwaka ujao Tutahakikisha kwamba hivi vyama vyote pia vinashikana na kuingia kwenye serikali. Sasa kutoa mgombeaji urais mmoja ni jambo ambalo linawezekana na tunaliunga mkono.
Asante.
Asante.
Nataka niwape tu sekunde 30 kila mmoja, neno lenu la mwisho kwa Mkenya anayekutazama sasa hivi na mfuasi wenu ambaye anakutazama sasa hivi. Bwana Peter.
Naambia Wakenya tupige kura ya amani, tushikane pamoja, we are one country. Tunaambia Electoral Commission wafanye election ile iko free, ya haki na uhuru.
Ya haki na huru.
Tunapikananga, Wakenya wanapikananga wakati wa election. Tutaki kurudia hapo tena. Wakenya wapewe election mzuri na watakubali hiyo outcome vile itatoka.
Naam.
Naambia Wakenya wote lazima uchukue, ukuwa hujachukua kura, chukua kura, kuna nafasi ya kuchukua kura ndio uchague viongozi wako ule unataka, from the ground, kuanzia MCA mpaka president. Wewe ndio utaamua 2027 August.
Asante sana.
Yeah.
Kwako Bwana Samuel, sekunde 30 tafadhali.
Asante. Wakenya wenzangu, wakati huu kama nchi tuko mahali ambapo lazima tufanye mabadiliko, na mabadiliko yanaanza na sisi wenyewe kuhakikisha ya kwamba tunajumuika katika vyama ambavyo vinasikiza wananchi wa kawaida, na vinahakikisha ya kwamba tunapata nafasi nyingi sana za kujumuika katika uongozi. Kwa hivyo nawaambia kwamba kesho tumetoka kadi tumeingia chama. Tunasema tuko kadi pale nyuma, sasa tuko chama na chama ni PM, na kesho tunawapatia Wakenya ile nafasi ya kuja kujumuika nasi pale ASK Show Ngong Road. Lakini tena kijumla Wakenya tunahitaji tuishi kwa amani. Sisi tunahubiri amani ya kwamba tufanye siasa zetu kwa amani, tuhakikishe ya kwamba sauti yetu inasikika sio pale tu kwa chama, inasikika pia kwa pale ambapo tutachukua hiyo fursa kwenda kupiga kura pale siku ya tarehe 10 mwezi wa Agosti mwaka wa 2027.
Naam. Na saba. Naam. Asante sana.
Asante.
Mtazamaji, huyo alikuwa ni Samuel Munyekenya ambayo ni mwenyekiti na waajiri na uhamasishaji katika chama cha People's Renaissance Movement ama ukipenda PM, na pia Bwana Peter Ndubai ambayo pia ni mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha Democratic Party of Kenya. Wote wakitusaidia tu kufafanua kwa kina swala nzima la siasa za vyama. Mwisho wakisema wito ni amani na uwe kadi. Mtazamaji, hapo ndio natia nukta kipindi cha Tamrini. Naona mwenzangu Jacqueline Wambiru tayari ashafika studioni kukuletea taarifa za saa 7 kwa lugha ya Kingenge. Mimi ni Khalid Abdullahi Anwangesha, amenisaidia kupeperusha kipindi hiki kwa ishara. Hadi panapo majaliwa yake Maulana, kwa heri.